Wazifanyie uharibifu, wapelekewe mbuzi, kuku, kazi yao fisadi tu. Lete kuku, na hujasikia hata siku moja lete kinyesi. Mbona hamsemi? Hebu semeni siku moja, tutakuoneni kwamba nyie kweli wachafu, washirikina wachafu, ili tukuthibitisheni kwamba nyie ni wachafu. Hebu siku moja waambieni hawa watu msionee haya, mwambieni letee kinyesi doo moja. Hakina tabu kama watu nyumba kumi tu siku hizi kwa wanapopenda kula doo moja wanajaza la kinyesi, si ndio? Sasa mbona hawashirikina hawaombi kinyesi? Utasikia lete pombe, pombe wanaitaka. Lete mwanamke, mwanamke wanamtaka kabisa. Wangapi washaziniwa na washirikina? Mtizameni mpaka mfe, lakini kweli mpaka siku ya kuondoka kwetu hapa duniani, mtizameni, ama ni femia au nyie, lakini hili suala kweli watu washaziniwa mpaka mtu anaambiwa hii dawa ni hii dawa, ili iweze kufika uzuri itabidi umpate mwanamme. Mwanamke huyo anaambiwa itabidi umpate mwanamme aweke kwenye utupu wake, halafu akuingize nayo wewe. Mwanamke anaruka, sasa kama ni hivyo itabidi nimpe mume wangu. Kwa mumeo haitofaa. Sasa dawa gani hiyo iko kwa mume haifai? Ili aambiwe basi njoo njaribu wewe. Ndio lengo lao. Na watu washapatikana. Anabakia kulia, babu ndo kantenda. Akufanye nini? Mali ya mlevi huliwa na mali ya mlevi huliwa na. Najua kumbe mkiambiwa mambo yenu mnajua kama mali ya mlevi huliwa na mgema. Kwa hivyo wanaopenda ushirikina mlevi, yule mwenyewe mshirikina mwenyewe ni kama mgema. Kwa hivyo ukishalewa, yeye anatia mikono mifukoni, anakutoa pesa zote, anatoa anachotaka chochote.